Wawili wengine wamo katika hali mbaya. Watuhumiwa 16 kando na Mackenzie na mkewe wamekuwa wakisusia chakula kwa siku 21 sasa.
Walipofika mbele ya mahakama ya Shanzu siku ya Jumatano tarehe 14 Juni, ambayo ni Jumajana, mmoja wa washukiwa wa mauaji ya Shakahola alizirai katika kile ambacho upande wa mashtaka ulisema kususia chakula. Wakati huo walikuwa wamegomea chakula kwa siku 10 na upande wa mashtaka ulikuwa unawasilisha ombi la pili la kuwalazimisha washukiwa kula. Maombi ya kwanza yalikuwa kuongeza muda wa kuzuiliwa kwa siku zingine 60. Na hii leo mahakama ikaelezwa kuwa mshukiwa Joseph Buyuka ameaga dunia akiwa chini ya ulinzi wa polisi eneo la Malindi.
The respondents went into hunger strike. Their physical posture changed, and the police lost around 20 days trying to save their lives through the applications that we brought to this honorable court. Your Honor, so that though we are seeking 60 days, approximately 30 days have been lost. So that the reason for extended detention is that the police now will have an opportunity to conduct those ID parades.
Hakimu Mkuu Yusuf Shikanda ameahidi kutoa uamuzi wa maombi ya upande wa mashtaka na masuala mengine yoyote siku ya Jumanne juma lijalo.
The other side of the story is not known at the moment. I will only direct that the rights of the respondents be protected while in custody. I'll also direct that the prosecution obtains instructions so as to respond on the allegations on the next mentioned date. I appreciate the provisions of the Persons Deprived of Liberty Act. However, since the respondents have been detained pursuant to a court order, it is also the responsibility and duty of this court to ensure that their rights are not impeded upon. So let's meet on